Napenda mwanaume mpole, mstaarabu, warefu like black hivi, yeah. It's wa moto.
Unahisi kwa nini? Ah, kumbe nyogo.
Tofauti popularity yao ya miaka hiyo, unakuta kwa mfano top 5 nzima inajulikana, Jokate, Irene Uwoya, Wema and wengine, they are known. Lakini
E bana, kuna sherehe tatu duniani bwana. Sherehe kubwa kabisa kwanza leo ni kuzaliwa, na sherehe ya pili ni kuolewa na kuoa, au sio bwana? Lakini pia sherehe ya mwisho kabisa ni kudanja kufa, nazungumzia. Leo bwana, tupo kwenye sherehe ya dada yetu Diana. By the way pia ni Miss Tanzania 2016 2018. Leo anasherehekea birthday yake, anaongeza namba nyingine na she's happy by the way.
yeah, very sana.
Ana enjoy mwenyewe. Inakuwaje?
Poa mzima.
Poa.
Yeah, I'm good.
Hongera sana bwana, leo umechanja kalenda kidogo tena.
Yeah, namshukuru Mungu, yeah.
Moja kati ya kitu ambacho pia Diana skendo yake kubwa kabisa anatudanganya danganyaga sana umri, na kipindi kile tudanganya tena umri.
My God.
Leo tudanganye tena umri.
Amna, for real, sijawahi kudanganya umri kwa sababu nina cheti cha kuzaliwa na kila kitu kinaonekana. Sasa leo nimetimiza miaka 22.
Nazeeka.
Ah, miaka 22 sio mbaya, nazeeka lakini I'm getting more money, more success and I look sexy, so.
So unarudisha rudisha tena umri.
Amna, mi I'm 22 for real, nimezaliwa 98. Yeah, tarehe 1 mwezi wa 6, yeah.
Nice. So happy birthday by the way, pia nimependa the way ambavyo umedress. Nani amekuvalisha leo?
Nimedesign everything mwenyewe, lakini kwa msaada wa stylist wangu na hairstylist wangu Yohana, yani everything vimekuwa as a team. Tumefanya teamwork na mimi nimecollaborate kwa asilimia kubwa, yeah.
Diana, hatuwezi kuonekana na muonekano bila kuweka news, kuweka wigi na nini.
Actually mimi ni mzuri natural na with makeup, lakini unajua siku zote waga niko natural. So siku kama leo sio mbaya kupop, yeah. Nafuata hivyo nikipaka makeup napendeza kama unavyoniona na pop. So it's okay, it's fine.
Kuna zile ambazo ikifika siku ya kuzaliwa, siku ya birthday na nini, watu tunajipaga zawadi. So leo umejipa zawadi gani?
Okay, zawadi kubwa nilojipatia this time ni within wiki inayokuja nafungua my own office ambayo itakuwa ina deal na sales and kuuza na kununua. Nita introduce kwenye social media zangu na I'll need support kutoka kwa Tanzania na watu wengine ambao wananisupport. Yeah.
Zawadi gani kubwa ambayo uliwahi kupewa siku kama leo? Ukifika siku kama leo waga unafurahi, una enjoy, yani ambao unakumbuka kwenye birthday zako za nyuma ambazo ziliwahi kupita?
Siku ya birthday kama ya leo na zilizopita, zawadi kubwa ninayopata ni ile support. Yani watu wengi hata ambao tumepotezana miaka mingapi wananisupport, wanakumbuka Diana was born today. So ile ukaribu na watu kunitafuta, that's the only thing nachohitaji. Hizo material things, si pesa nini hizo napewaga, lakini it doesn't mean a lot. Ila ile love naopata kutoka kwa watu, I'm so happy na I'm so grateful and that's what matters to me the most. Yeah.
Nitegemea pia labda shemeji yetu, kwa sababu huwa nakuona una ball naye sana, labda angekuletea zawadi moja kubwa sana.
Shemeji ulimwona wapi?
Ulikuwa naye juzi kati hapa.
Hapana, hapa nilikuja mwenyewe na mambo ya relationship ni private kidogo, but tuendelee na mambo mengine private kidogo relationship.
Sia za mjini umepigwa chini
Kupigwa chini na?
na shemeji yetu.
Ah, mi chombo anakataa nani? Haijawahi kutokea.
Are you sure?
Amna. I'm Diana, haiwezekani. Sijawahi kuachwa na sijawahi kuacha and niko kwenye relationship ambayo it's good and it's stable and I'm happy. Yeah.
Ah, okay. So kwamba shemeji yupo, si ndio?
Oh my God. Yeah, sijui tutaongelea next time.
Tajie basi, kwa sababu leo ni siku ya birthday yako, you happy, unafurahia na nini. Tumjue pia shemeji yetu. Si unajua wale mafisi ambao wanakuja kujaga sana inbox kule Instagram na nini, tuwaweke pending kidogo.
For real relationship tuache iwe private kwa sababu naogopa mambo ya media, but napendwa. Yeah, napendwa.
Unapenda kwa kiasi gani?
Yani napendwa asilimia mia ngapi? More than 1M. Yeah, yani more than that. Napendwa na sio tu na babe, napendwa na wote. Wote wananipenda ndio maana wako hapa.
By the way, nakufuatilia sana kwenye social media Instagram pale na nini, na kuna comments kadhaa ambazo huwa zinakuja kuja kwa mashabiki hasa kwenye pics zako zile tunapokuwa kwenye swimming na nini, unajua zile hivi zile huwa zinakukata kiasi gani, na kwa nini wewe unapenda penda sana kupiga picha zile za namna ile?
Kwanza watu wajue I'm Diana, niko kwenye mambo ya modeling, nilikuwa Miss World Tanzania. So Na naenda kufanya modeling nchi za nje very soon after COVID. Sasa watu inabidi wachukulie kawaida. Mi kushow mwili wangu kawaida, kuvaa swimming costume. Niko okay, niko swimming. Nitavaa gauni. Nitavaa swimming costume afu nina body nzuri. Sote nikipost it's normal. I'm black, beautiful. My body pays, so I have to show. It's like marketing, like naji market ku brand products za watu, ku brand nguo, ku brand nini. Siji market kwamba watu wanione kwamba mimi ni mzuri. Oh, kwamba kupata wanaume. No, that's not me. Kwa sababu hivyo vitu vipo, but me I'm mostly focused on work. Yani my body is space. You unaona yani, eh? Yeah.
Kwenye swala la marketing hapo kidogo, mimi nilijua labda unakazia, labda kwa sababu kuna comment moja niliona bana, watu wanadai kwamba Diana yuko kwenye soko letu lile la kwenda mjini, tupige pige hela mjini, si unajua?
Soko la kupiga hela mjini, what does kudanga?
Umenielewa.
Watu wanatakiwa wajue kwanza mimi hustler, alafu pia nimetulia, alafu sinaga mambo ya mjini. Hata mimi ukiangalia sinaga marafiki wengi, ndio maana hata in my birthday wamekuja watu wachache. Kwa hiyo mi mambo ya kufanya hivyo sina. Now when I go out, I just go out na friends wachache to have fun. That's all. Mambo ya yani sinagi. I'm very cool girl. Alafu sinaga mambo mengi. I'm very good girl.
By the way, hongera sana, ume maintain sana kimwili chako tangu nimeanza kukuona bado uko hivi hivi kimdushu mdushu.
Thank you so much. Naendelea kwa hivi kwa sababu niko kwenye mashindano ya Miss Pearl Tanzania. Tunafanya finali very soon na tuko 10. Nikichaguliwa inshallah naenda kurepresent Tanzania Indonesia. So lazima body maintaining. Afu sio kwamba sili hiyo, manake watu wengi DM wananiuliza kwanza, what do I apply in my skin? Na apply nini? Mimi ni natural this way. Au nakula nini? I eat everything, but my body is this way. It's no gym, no anything. This is the way I am. So na maintain kwa sababu nataka nipate international title. Nishapata Miss World Tanzania. I just want to be Miss Pearl International. Kwa nini nisiweze kuwa Miss Universe? Wanaweza kama this year ameshinda from South Africa. Like why not Diana? So I'm having a lot of dream. I need to take international title, then naweza nikaolewa au nikanenepa or something. But I need to achieve my dreams first.
So tuime pia siku za usoni tunaweza kumuona Diana amenenepa na nini.
Okay, of course nanenepaga lakini shape tu, hips and whatever. Tunajua tena.
Si una boost kidogo unapitia misindano yako.
Hapana, yani mimi ni natural everything, ndio maana napendwa.
Sema unavimba sana.
Kawaida. Unajua katika ulimwengu mimi I was the person, mimi nilikuwa ni mtu ambaye nilishinda nikatukanwa sana. Kama nakumbuka social media nilitukanwa almost miezi kama 6 ya mwanzo. Ikafika point nikawa na switch even my phone. Sasa hivi wengine wananitukana, ukiangalia comments nashushiwa. Sasa ile inanipa inner confidence kwamba I have to believe in myself first, then wengine watafuata. Even if you, hata wewe inabidi ujiamini first, wengine wanafuata. And that's a good formula, life formula. Believe in yourself first. Mimi najisifiaga mwenyewe na wananisifiaga wengi, but I have to show to the world that I'm Diana, I'm beautiful and I deserve the best.
Kitu gani wake nakuboa sana kwenye Instagram pale hasa kwa followers wako?
Usumbufu wa DM sana, yani wanaume wanasumbua.
Tongoza.
Oh, a lot, but I know how to control that. Sipendi kumwona mwanamke mwenzangu ananitukana Instagram. Nakumbuka kuna siku usiku ilikuwa saa 6 nimeingia DM comments nikashangaa mbona mtu anatukana sana, what did I do? I didn't do anything. Then nikaingia DM akanitumia voice note kama 10. Nikasikiliza mbili tatu matusi. You can imagine usiku wangu ukawa turned off. Kwa hiyo it's really disappointing to see a person ambaye hata anijui ananiona kwenye Instagram ananitukana na nini, it's not good. It's really disappointing, especially tunaofanya kazi za kijamii, we are helping society. Au sisi ambao tumekaa as mfano wa jamii afu unakuta watu wanakutukana, it's very disappointing. Yani unashusha matusi makubwa, unajiuliza nimemkosea nini this person. So you can imagine. But tunamshukuru Mungu, ndo celebrity and ndo public figure, umekuwa na exposure fulani, you have to be, unabidi accept the negativity and whatever. So nakubali.
Moja kati ya skendo ambayo inawatafuna wadada wenye vimili kama vya kwenu, nasikia mnapenda sana wanaume wa kizungu bwana, na nimeona wazungu wengi sana hapa leo.
Okay, wanatupenda kwa sababu hiyo ni it's like perception, lakini mimi naona wazungu pia na wanawake wa kawaida wanene, but mostly wanapenda watu wembamba warefu like black hivi, yeah. It's wa moto.
Unahisi kwa nini? Ah, kumbe nyogo wa moto.
I'm kidding, I'm kidding. Oh my God. I'm kidding. They just like beauty nini hivyo. So
Wewe ume experience kwamba nyewe waga mnakuwaga wa moto, si?
ah, no, I didn't say that. No, I don't know. Unajua mtaani watu wanakuwaga na maneno yao.
Unajua they are saying kwamba wao ni black, ni damu ya baridi, kwa vitoto vyeusi vyembamba, they are hot. So wanataka ku, unajua baridi na lazima upate hot kidogo, eh? So they like that. Mimi nasikia according to people's comments, I actually don't know.
Kwani wewe uje experience mwenyewe?
Sijawahi kudate mzungu, I've never.
Pia.
Wewe mimi napenda watu weusi.
Uje kudate mzungu hata mara moja?
Kupendwa nishapendwa nao sana sana and they really want me, lakini mwanaume mweusi, black African Tanzanian guy, he's different. Yeah.
By the way, tunafahamu Wema Sepetu aliwahi kuwa Miss Tanzania, au sio? Na wewe pia uliwahi kuwa Miss Tanzania. Utofauti wako na Wema Sepetu ni ukoje?
Utofauti first, yeye alikuwa 2006, mimi 2016, miaka 10 tumepishana. Exposure, unajua miaka yao kuwa kuna sponsorship kubwa, kuwa kuna tension, afu walipotoka wakaingia kwenye uigizaji. Sasa mimi nimefanya mwaka ambao Miss Tanzania it was like shaking kidogo, ili shake. So tofauti popularity yao ya miaka hiyo, unakuta kwa mfano top 5 nzima inajulikana, Jokate, Irene Uwoya, Wema and wengine, they are known. Lakini sisi tuifanya tu at least tufanye tu, it's called Miss Tanzania. Ila utofauti ndo huo, sina
Yes, star wewe sio staki.
kwa sababu sipendelei.
Endelee kuwa star.
Napenda privacy, napenda of course najulikana na watu wengi. Naweza kuwa napita sehemu watu wananiita selfie nini, hizo ni normal, but napenda maisha fulani hivi ya kutulia, kwa sababu hata watu wangu unavyoona walokuja hapa unaoishi nao na nini, ni watu fulani hivi ambao wanahitaji privacy. Yeah, so mtu nita post picha niko na babe. Sijawahi hata kupost, hata ukiangalia Instagram yangu hakuna picha ya babe or something. Sinaga.
Kwa hiyo unaweza kuniambia hapo
Kila mtu ana lifestyle yake. Mi naweza nikaa na kunywa pombe, mwingine hanywi. Naweza nikaa navuta shisha, mwingine havuti. Naweza kuwa napenda clubbing, mwingine hapendi. Kila mtu ana taste yake. Kwa mfano mimi napenda music sana, inawezekana yeye hapendi. Kwa hiyo anaweza akasema na mimi nakosea kwa sababu napenda kuklabika. Haiwezi. So kila mtu ana lifestyle yake, and all in all tuwe tuna have fun, to have fun, lakini tusivuke limits kwa sababu ushakuwa public figure. Watu hata milioni 2 wanakutazama. Ukimess up wanaona, unajua in Tanzania when you do something wrong, hata duniani when you do something wrong ina hit zaidi kuliko something positive. Marekani vinatokea vitu vingi, lakini mauaji ya huyu George whatever, huyu alouliwa juzi ime hit dunia nzima. Au COVID, it's a disease. Vitu vingi bwana positive vilikuwa vina happen, matamasha, ma festival yalikuwa na happen in the world. Alikuwa hit sana, lakini COVID imehit dunia nzima. So you can imagine all negative things zina hit more than positive. So that's how we live.
una muonekano mzuri sana. Na kwa nini mastaa wengi sana wa Bongo hamtumii Diana kwenye video zao, labda wasanii kama wakina Harmonize, wakina Diamond, na I wish pia siku moja pia nikuone. Unahisi wanakuchukulia poa?
No, actually, kwa mfano Diamond, kuna video kabisa tulikuwa tuko set kushuti. At the end of the day, I think wali change sijui ni idea, you were supposed to fly kwenda kushoot Congo ile nyimbo ya Inama. So sitokei sana. Napenda kwanza naangalia how much am I getting paid? Kwa sababu it's not all about kwa pia kwenye video. Mi kwenye video ukiingia YouTube ukisearch Google Diana nipo Google. So naangalia msanii ananilipa vipi and video ina ukubwa gani and ina natakiwa nivaeje. Siwezi kuambia nikae nikacheza uchi nikakubali na familia na maisha yangu, siwezi. Kwa hiyo naangalia videos, naangalia wameshanifuata wengi wasanii. But no,
Unashindwana tu mkwanja.
kufanya video ya bendi Arusha because walikuwa wananilipa hela ndefu sana na nilipenda walivyoni dress.
Ulikuwa shilingi ngapi?
Do I have to say?
Kiroho safi bwana, mwisho wa siku hata kama msanii anataka kufanya kazi na wewe, ajue kitu gani ambacho anakutakiwa afanye, au sio?
700,000 plus nguo zao.
7.
Plus nguo zao.
Kwa hiyo wasanii wa Bongo kweli unashindwa kulipa 700,000 kweli kwa Diana?
I need time, nitafanya. I need time. Nitafanya videos, yeah.
Sawa. So Diamond kwa mfano labda leo anataka kufanya kazi na Diana, mkwanja labda kiasi gani anaweza akatakiwa andae?
Ndio maana nikasema hizo zote ni agreement, tunakaa kwenye meza tuna discuss kwa sababu wasichana ni wengi, ikishindikana my side kuna mwingine. Ila kama mtu anasema I just need Diana in my video, lazima ujikunje. Yeah, kwa sababu unaona kabisa mtoto kasimama.
Sawa, Miss Tanzania 2020 I think pia kuna process ambazo zilikuwa zimeanza, au sio? Kitu gani ambacho wewe labda ungesema kwenye kamati ya Miss Tanzania 2020?
Yeah. Kwanza this year ni challenge, hata sio Miss Paul tuna challenge.
But nahitaji wale wasichana, maana nimeona kwenye social media wengi wanahitaji more trainings. Yani kama wa trainings hii COVID ikiisha, watrainiwe sana kwa sababu tunataka kupata mrembo ambaye sio kila siku we are going to Miss World and then tunaishia hata top 20. Hatuendi top 5. Why Kenya wanaenda top 5 like every year? So they need proper training. Sisi kwa mfano Miss Tanzania yetu tulienda kambi miezi Ubungo, Kinondoni, Tanzania. Nilipigishwa na kurepresent Tanzania. So kila siku tu aende airport, bye bye or train kwenye social media. We need to train them very well.
Okay, sawa, haina noma. So najua kuna washikaji ambao pia wanakufuata DM, kuna washikaji ambao pia wanakutazama kupitia Carrymastory TV na kuna mshikaji maybe ana wish ku date na Diana. Kitu gani ambacho, kigezo gani ambacho watu wanaangalia kwamba bana, mimi ile ni date na mwanaume fulani lazima awe na moja mbili tatu?
Kwa mtu anataka kudate na mimi, mimi siku zote napenda mwanaume mpole, mstaarabu, awe caring. Yani akiwa caring that matters. Hiyo money sijui nini hivyo vitu ni extra jamani. Watu wana hustle, wanaanzaga kidogo, they are growing together, they are hustling, yeah. So awe mstaarabu, awe mpole, asiwe fake. Asinipende just because ni Diana, nipende as mimi. Yes.
Hivi tutegemea siku moja kumwona Diana amepost Instagram picha amevaa dera?
Oh, of course. Kuna picha nilipostigi mwisho nilikuwa kwenye charity, nilikuwa nimevaa baibui. Navaaga ila dera no. Mwili wangu naona mdogo sana, naona kama nitaogelea. But one day I'll try to wear, nitanua, nitabana, then I'll post.
Yaani, mwambie mshikaji ambaye pia ana comment kwenye Insta yako kwenye zile picha zetu za ndani zile, labda picha zetu zile ambazo unakaga kaga vibaya maybe, unamwambia nini? Kwa sababu comment zinakuwa nyingi sana.
Ana comment vibaya vizuri.
Na comment vibaya.
Usi comment vibaya because posting picha nikiwa swimming it's normal. Mbona wazungu wana post jamani? It's normal.
Afrika, Afrika hii Diana.
Afrika kuona kiuno, Afrika kuona miguu, au Afrika kuona this part. It's normal. Me, I just take it normal kwa sababu nina lifestyle ya kizungu fulani hivi. Kwa hiyo yani sawa, sometimes hata my parents wanazingua, "Diana, why are you posting those pictures?" It's normal. I mean, modeling industry, it's normal, man. Man, it's normal. I mean, swimming pool, so I have to wear swimming costume and I'm taking pictures, I'm posting. It's normal, man.
Bongo bahati mbaya eh?
Yeah, I love Tanzania, I love Bongo, but wasini comment vibaya. Lakini comment haziumizi. As long as they wameona beautiness, wameona picha, wameona, it's okay. It's okay mtu ku comment, but I'm good, I'm positive.
So hata mabraza wanazionaga zile picha.
Wanaona wote, but na avoid sana babangu asione.
Kiona itakuwa.
Anapigaga simu anasema futa. Yes, anasema naomba ufute. Kwa sababu kuna watu wanamwambia.
Okay, sawa, haina noma. Thanks sana kwa ajili ya time yako.
Thank you so much, Carrymastory TV. Thank you so much for coming.
Yes, bana, hii ni Carrymastory TV, tumepiga story na B-Day Girl, au sio? Leo ni siku yake ya kuzaliwa. By the way, pia tumeenjoy, tumefurahi sana kumuona leo anaongeza namba. Bana, endelea kusubscribe, like na comment. Mimi naitwa Roger, nifuate kwenye IG yangu naitwa Roger Mastori, lakini behind the camera mshikaji wangu Dan Mastori, au sio? Have a good day.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.